Hatukubaliani na ile tume kwanza, kwa sababu imeundwa na nani?
Imeundwa na rais aliyoko madarakani.
Rais ndio mtuhumiwa namba moja kwa mambo yaliyotokea Oktoba 29. Kwa sababu unajua tofauti na mathalan Kenya, unajua ile post election violence ya 2007, waliuana civilians, citizens. Kulikuwa na makundi mawili yalikuwa namuunga mkono Kibaki, yalikuwa namuunga mkono Uhuru na mwenzake Ruto. Waliuana wananchi kwa wananchi. Sisi hapa mauaji haya yaliyotokea sio ya wananchi kwa wananchi, ni vyombo vya dola dhidi ya wananchi. Huo ndio ukweli. Yaani hakuna raia aliyemuua raia mwenzake, ila ni vyombo vya dola viliua raia. Na kiongozi wa nchi aliwahi kusema kwamba mlitaka tutumie nguvu za kiwango gani, tuache mpaka tupinduliwe? Tafsiri yake ni kwamba vyombo vya dola ndio vilifanya yale mambo. Sasa kama vyombo vya dola ndio vilifanya, ina maana kuna aliyetoa order shoot to kill. Nani? Kama serikali ndio inashutumiwa kwa kuua raia, hiyo serikali inawezaje kuunda tume ijichunguze yenyewe? Ndio maana sisi tunasema iletwe tume huru ya kutoka nje, very independent, ije ichunguze. Kwa hiyo anayetuhumiwa alafu akiunda tume, yani wewe Caesar umezini, nakutolea mfano tu brother, najua wewe huwezi ukafanya mambo haya ovyo. Mke wako amekukamata kwamba wewe umemchiti, umezini, alafu wewe unaunda tume ya kuchunguza ulichozini. Hiyo kitu inaingia akilini? Kwa hiyo sisi tunasema hivi, ndio huu nani, kutokuwa serious kwenye mambo ya msingi. Kama kuna tatizo, yani wewe kama unaumwa malaria, kuna dawa ya kutibu malaria, mseto, wakati ilikuwepo chloroquine. Mtu aweze akakuletea ampicillin utibu malaria. Ndio ni dawa, lakini itatibu vidudu vya malaria?
Alienda Chadema wanataka.